Amen, amen. Somo letu asubuhi ya leo linasema fyeka wanaokuzuia using'ae. Fyeka wanaokuzuia using'ae. Kila mtu sema 1 2 3. Fyeka wanaokuzuia using'ae. Sema tena. Huko pekee ni watoto, 1 2 3. Shawazi pekee ni 1 2 3. Katikati hapa 1 2 3. Mwishoni huko 1 2 3. Kwa nguvu wote 1 2 3. Nakusubiri wewe unayeandika. Umeshaandika? Tayari. Tusome kwa pamoja. 1 2 3. Kwa nguvu zaidi. Mpe mkono mwenzako afu mpe ujumbe, mwambie 1 2 3. Sema tena. Kwa nguvu zaidi. Ninaamuru wanaokuzuia using'ae leo kwa jina la Yesu. Amen, amen. Kwa hiyo ndugu zangu, Mungu alipomuumba mwanadamu, Mungu alipomuumba mwanadamu alimpa na kung'aa. Mungu alipomuumba mwanadamu tu akampa na kung'aa. Kung'aa ni asili ya mwanadamu kung'aa. Kwa hiyo Mungu alipomuumba mwanadamu akampa na kung'aa, akampa na kung'aa. Maana yake ang'ae kila eneo ya maisha yake, ang'ae kwenye ndoa, ang'ae kwenye biashara, ang'ae kwenye kazi, pale ofisini ung'ae, uzao wako ung'ae, kazi ya mikono yako ing'ae, yaani kila eneo ung'ae. Sio magonjwa. Magonjwa ni kazi ya shetani. Mungu amekuumba ili ung'ae, na leo lazima utang'aa kwa jina la Yesu. Hata kama leo Kologa amefariki dunia, leo kuna nguvu maalum ya kung'arisha watu. Leo kuna nguvu maalum, kuna upako maalum, kuna moto maalum, kuna damu ya Yesu Kristo maalum. Leo utang'aa kwa jina la Yesu. Amen. Kazi ya shetani ni kutia giza. Kazi ya wachawi kutia giza. Kazi ya kuzimu kutia giza. Kazi ya waganga kienyeji kutia giza. Lakini Yesu Kristo anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao, wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Leo Yesu anakung'arisha kwa jina la Yesu. Leo Yesu Kristo leo anakung'arisha kwa jina la Yesu. Amina, amina. Ukisoma kwa mfano kile kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, Mwanzo sura ya kwanza na ule mstari wa 26 hadi 28. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 hadi 28. Imeandikwa, Mungu akasema, tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. Kila mtu sema hapo, 1 2 3. Sema tena.
Mungu akaumba mtu kwa mfano wake.
Tena sema tena.
Mungu akaumba mtu kwa mfano wake.
Naomba shawazi wale wakaka kwenye viti, kaeni kwenye ngazi hapa, viti wacheni wageni wakae. Shawazi kama dada nani wote mmekaa kwenye viti, au wakaka njoo kae kwenye ngazi hapo, viti wapeni watu wakae wale. Amen, amen. Rudia tena pale, 1 2 3.
Mungu akaumba mtu kwa mfano wake.
Kila mtu sema hapo, 1 2 3. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. Asante sana. Kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke aliwaumba. Kwa mfano wa Mungu aliumba mwanamume na mwanamke aliwaumba. Amen. Amen. Inaendelea.
Mstari 28. Mungu akawabarikia. Mungu akawabarikia. Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Mungu akasema. Okay. Amina, amina. Chenye uhai kitambacho juu ya nchi. Amina majeshi. Kwa hiyo Mungu akamuumba mtu kwa sura yake na kwa mfano wake, akamweka duniani ili atawale, ili atawale. Kwa mwanadamu una sifa ya kuumbwa kwa mfano wa Mungu. Una sifa ya kuumbwa kwa mfano wa Mungu. Sasa hebu jiulize, Mungu aliyeumba mbingu, aliyeumba nchi, aliyeumba bahari, aliyeumba mito, milima, majangwa, mapori, wanyama, kila kitu. Mungu huyo muumbaji, yaani umefanana naye.
Ndio.
Unawaza wewe wa kawaida?
Sio kawaida.
Amina. Mwambie mwenzako, wewe sio kawaida. Mwambie mwenzako, mwambie wewe sio kawaida. Mwambie umeumbwa kwa mfano wa Mungu. Kama Mungu anang'aa sana, na wewe asili yako ni kung'aa sana. Kama Mungu anaweza kuumba kwa kutamka, na wewe unaweza ukaumba maisha yako na yakatimia kwa jina la Yesu. Kwa nini? Kwa sababu sisi ni watoto wa Mungu.
Ndio.
Amina, amina. Asili yetu ni kung'aa. Naona rohoni unang'aa leo kwa jina la Yesu. Naona rohoni leo unang'aa kwa jina la Yesu. Naona kwenda rohoni leo unang'aa leo kwa jina la Yesu. Pepe mwenzako mwambie leo unang'aa leo. Mwambie leo unang'aa. Hata kama wachawi wamekuloga, wamekusumbua, wamekunyanyasa, wamekuwekea giza, leo giza inaondoka. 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 Na utang'aa kwa jina la Yesu. Na ung'ae kwa jina la Yesu. Na ung'ae kwa jina la Yesu. Na ung'ae kwa jina la Yesu. Ndoa yako ing'ae, watoto wako wang'ae, biashara yako ing'ae, kazi yako ing'ae, maisha yako yote yang'ae kwa jina la Yesu. Kwa hiyo umeumbwa kwa mfano wa nani? Wa Mungu. Ndio maana ukisoma kitabu cha Yeremia, Yeremia ile sura ya kwanza ule mstari wa 4 hadi wa 5. Kitabu cha Yeremia sura ya kwanza mstari wa 4 hadi wa 5 imeandikwa, neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Amina. Yaani Mungu anamwambia Yeremia, anamwambia Yeremia, anasema Yeremia, sikiliza, kabla mimba hujatungwa kwenye tumbo la mama yako, mimi Mungu nalikujua, nalikujua, nalikujua. Unajiuliza, maisha ya mwanadamu yanaanza pale anapozaliwa duniani. Anapozaliwa pale, watu, jamani, mtoto gani kazaliwa? Mwanamume. Okay, umepata baba. Si ndio baba? Mtoto anasema, bwana mama, umepata mama kukulilia. Amen, amen. Wanadamu wote tunajua kwamba maisha ya mtu yanaanza pale. Lakini Mungu anasemaje? Kabla hujatunga mimba ya kwenye tumbo la mama yako nalikujua, na kabla hujazaliwa nalikutakasa. Kumbe maisha ya mtu yapo hata kabla hujatungwa mimba kwenye tumbo la mama yako. Amina, amina. Amina, amina. Ndio maana wewe mbingu imekujua kabla hujazaliwa hapa duniani.
Amina.
Mbinguni malaika maserafi wenye uhai wanne, malaika wakuu walikujua wewe kabla hujatunga mimba kwenye tumbo la mama yako. Mungu alikujua, malaika alikujua. Kwa Kwamba duniani tunampeleka shujaa, duniani tunampeleka kiongozi, duniani tunampeleka mwana maombi, duniani tunampeleka mwimbaji, duniani tunampeleka mkurugenzi, duniani tunampeleka mtu maarufu, mfanya biashara. Amina, amina. Kwa hiyo maisha ya mtu yanaanza hata kabla hujazaliwa. Yako wapi? Kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa roho. Ndio maana sisi hapa tumezaliwa duniani, tunaishi hapa duniani, na baada ya muda ukipita tunarudi kule kule tulikotoka, tunarudi kule kule tulikotoka. Amina. Shetani anachengesha ili kusudi usirudie kule. Baada ya kurudia kule kutoka, urudi kwenye ziwa la moto. Maana wenzako aende motoni mtu hapa. Nimetoka mbinguni, niko duniani, mimi ni mgeni duniani, uraia yangu iko mbinguni, naitenda kazi, na baada hapo naingia tena mbinguni kwa jina la Yesu. Amina. Yesu akasema mimi sio ulimwengu huu, na sisi sio ulimwengu huu, maanake tupo na kesho hatupo. Mwambie mwenzako, wewe sio mtu wa duniani. Mwambie wewe ni wa mbinguni. Mwambie wewe si mtu wa duniani. Mwambie wewe ni wa mbinguni. Umepewa na muda kidogo tu. Yaani Mungu amekupangisha duniani kwa muda kitambo tu. Muda ukisha unarudi kutoka. Amen. Unaona? Kwa hiyo hapo tunaona Yeremia amejulikana kabla hajazaliwa. Ndio maana ukisoma tena kile kitabu cha Mathayo, Mathayo sura ya 5 mstari wa 13 hadi 16. Mathayo sura ya 13, sura ya 5 mstari wa 13 hadi 16 imeandikwa, nyinyi ni chumvi ya dunia, lakini chumvi ikiwa imeharibika itatiwa nini hata ikolee? Haifai tena kabisa, ila hutupwa nje na kukanyagwa na watu. Mstari wa 14, nyinyi ni nuru ya ulimwengu, nyinyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima, wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo yawaangaza wote waliomo nyumbani. Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Unaona, wewe ni chumvi, wewe ni nuru. Maana yake nini? Umetoka mbinguni kama chumvi kuja duniani. Umetoka mbinguni kama nuru kuja kuiangaza duniani. Kwa hiyo asili ya mwanadamu ni kung'aa. Kung'aa, kung'aa kwenye afya, kung'aa kwenye ndoa, kung'aa kwenye biashara, kung'aa kwenye kazi, kwenye maisha, kung'aa, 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 kung'aa. Na Mungu ung'ae kwa jina la Yesu. Leo ung'ae kwa jina la Yesu. Anayekutia giza leo apigwe kwa jina la Yesu. Uwe salama kwa jina la Yesu. Anayechezea maisha yako au ndoa yako au watoto wako, na amuru malaika Mikaeli akamtandike leo kwa jina la Yesu. Hata kama yuko kijijini kwenu huko amekufunga kukutia giza, leo atapigwa. Na akipigwa tu unang'aa automatically. Amen, amen. Mwambie mwenzako wewe ni chumvi ya dunia. Mwambie wewe ni nuru ya ulimwengu. Mwambie wewe ni mwangaza. Haleluya. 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 Napoongea haya